Lecho, Lecho, amka uombe.
Mungu nakushukuru kwa usiku kanifanya
When we come to see you, the teddy bears are here to play.
Lecho, amka uombe, usilale, usifanye puuzo, amka uombe.
Mungu wangu kwa leo kufanya mabaya yote unibadilishe moyo naomba ukanilinde kwa damu ya Yesu Kristo.
Nakutia nguvu ya Roho Mtakatifu katika moyo wako. Amka uombe.
Mtakatifu, Mtakatifu Baba rehema mbele zako, ninataka Mungu wangu na kushukuru kwa ajili ya usiku huu. Kunifunika, kunikinga mabaya yote na shetani zilizopangwa juu yangu, nikienda kusambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtakatifu Baba rehema, napenda kuwarejesha mikononi mwako ndugu zangu, baba yangu na mama yangu, wadogo zangu. Mtakatifu Baba rehema, naomba uwafunike kwa damu ya Yesu Kristo usiku wa leo. Naomba uwakinge na mabaya yote. Mtakatifu Baba rehema, majirani zangu wenye shida mbalimbali, taabu, ajali, Mungu wangu, naomba ukawalinde usiku wa leo, wote kesho tena uweze kuamsha kwa mimi afya kabisa. Nikienda kuvunja falme za kuzimu, mamlaka yote ya giza, mamlaka ya mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikienda kwa mimi Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Zingine bwana. Alafu nimelalaje hapa? Nimelalaje hapa? Oh, asante Mungu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu.
Karibu. Wow, karibu.
Dadangu upo?
Karibu mdogo wangu.
Asante za asubuhi.
Salama mzima?
Ni mzima, sijui wewe.
Salama kabisa.
Umeamshwaje?
Mimi si jambo. Nimefurahi kukuona.
Nimekuja asubuhi asubuhi mbio mbio.
Karibu sana. Na mimi kuna si jambo kabisa, mimi kuna kazi hapa nilikuwa nafanya.
Asante za huko. Okay.
Karibu.
Asante. Yaani nimechoka choka hapa.
Shida nini?
Asubuhi lakini nimechoka.
Kwa nini? Pole.
Yaani usiku ni kuna hiyo ndoto nimeota. Kwa ndoto za ajabu ajabu tu, ndoto za ajabu ajabu tu, afu nasikia sauti inaniamsha niombe.
Ah.
Yaani nimeteseka usiku mzima. Kwenye hiyo saa 9 hivi.
Saa 9.
Saa 9 usiku nilianza hali hiyo.
Okay.
Nikwambia nikaamka, nikasali, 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 nikarudi zangu kulala. Nashukuru Mungu asubuhi nimeamka. Sio mbaya, ni uchovu uchovu tu.
We. Yaani unasema kwamba ilikuwa saa 9.
Saa 9 hali ile ilikuwa inatokea saa 9. Saa 9 usiku.
Kwa kweli nashangaa kidogo kwa sababu mimi muda huu huo saa 9 nilikuwa naota ndoto nakabwa. Nakabwa na mtu mweusi anakuja ananikaba. Lakini namshukuru Mungu kwamba
Ndio mida hiyo hiyo na mimi ndio hivyo nilikuwa naota.
sasa Roho Mtakatifu atakuwa alikuamsha uombe kwa ajili yangu. Kwa sababu muda huo huo hiyo hali iliondoka. Kwa kweli namshukuru Mungu. Kama uliamka kuomba, Mungu anatupenda sana.
Maana nilikuwa nasikia sauti kabisa inaniambia amka usali, amka usali, amka usali. Nikaamka nikapiga maombi. Hali ikatulia nikalala.
Mungu anatuwazia mema.
Kwa kweli. Basi kama ni hivyo basi Mungu amenitumia kwa kweli, sio siri.
Ya, huenda usingeomba labda angeweza kunikaba nikafa.
Chochote kitu kingetokea.
Kweli tuendelee kumpenda Mungu.
Kwa kweli Mungu anasaidia.
Yeah. Na ni vizuri sana kutii sauti ya Mungu.
Mungu anasaidia.
Sijui kama usingeomba ingekuwaje. Amenikaba sana yule mtu.
Sio wala kutumaliza wote. Ila makuu ya Mungu ndo hayo.
Pole bro.
Nashukuru Mungu ile hali ilikuja ikaisha. Kaamka asubuhi hivi nikasema yeye ngoja nije mbio mbio nikuone huko.
Asante sana, tumshukuru Mungu. Kweli.
Ndio hivyo dadangu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ila lakini na wewe umeamka salama.
Namshukuru Mungu, nimeamka salama. Ni hayo tu.
Ndio hivyo. Sasa nilipitia kwa mara moja tu, nilikuwa naenda sokoni hivi nikaona nikupitie nikujulie hali.
Oh.
Jamii niende huko nikaemee kwanza Jumamosi.
Oh. Kweli. Asante sana baby.
Haya, poa dadangu.
Haya, asante.
Ubaki salama.
Asante sana.
Uendelee kusali.
Asante.
Haya, poa.
Amina, nitaomba.
Haya.
Haya, asante. Mungu nyakati zote anatuwazia mema.